Okay bana, Mariam alipata kumwona bibie Basma na wazazi wake kama ndani ya gari, ila Basma yule aligoma na Siam alikataa kujua nini kilichomfanya mwanaye asipande ile gari. Kwa mbali akapata kumwona Mariam, naye Obedi akamwambia hebu achana, ila Siam yule aligoma, kisha akamfuata na kwanza kuzuzana, akamwambia kwamba kaa mbali na maisha yetu, tafadhali tuache tuendelee na maisha yetu. Ila bibi huyu Basma anataka kujua kwa nini Mariam wangu yuko mbali. Ila mwisho wa siku bwana Obedi alimfukuzia ndani ya gari. Hasa huyu akamwambia sikiza, lazima tu uhalali utafanyika tena kama ni sheria zitafuatwa. Kama sheria gani? Sheria hizi hizi ambazo mamako amenifanya nimpate mwanangu tena. Jambo lile lilimshangaza sana bibi Mariam, kwani alikuwa ajui kama mama yake ndio chanzo cha yeye Basma kurudi tena kwa kina bwana Obedi. Ila mwisho wa siku Obedi na ndugu zake wale wawili wakasepa na Siam. Sasa kwa upande wa pili bwana Mariam baada ya kuambia ule ukweli ilibidi amfuate mama yake na kuanza kumwashia moto. Ila mama yake na Mariam akamwambia visikiza mwanangu, nimeona wewe ndio muhimu, sijataka uendelee kukaa jela. Kama ni huyo mtoto waache tu abaki na. Kitendo kile kilimkwaza sana bibie Mara na kisha kuondoka na kuacha ndugu zake wako pale. Sasa upande wa pili bwana, huyu bibie huyu Basma alipata kutambulisha kwenye nyumba mpya na akianza kwamba hapa ni sehemu yako mpya utakapokuwa unaishi hapa. Kwa nini hujapapenda mwanangu? Tafadhali niambie chochote. Akati endelea kubembeleza yule mtoto, yule mtoto hakutoa kabisa ushirikiano na mama yake. Ila mwisho wa siku mama yake akabidi amuaga, ambaye anaenda sokoni, nitakutana basi baadaye. Hasa wawili walikuwa wanajaribu kupiga umbea, walikuwa wanapiga piga tu umbea. Ile piga piga umbea, mmoja mmoja naona mama yake alichomfanyia kwa Mariam sio kizuri, na mwingine anasema mama alichofanya kitu sahihi. Lakini Mariam sasa ilibidi amfuate huyu bibi huku Fatima na kumwambia ukweli wote kwamba mama yake ndo kamuuza tena mara nyingine. Ila bibi yule Fatima alijaribu kumwambia hivi, mama yako amefanya jambo la muhimu, huyo mtoto anayeng'ang'ania sio mtoto wako. Ila mwisho wa siku Mariam akaondoka. Sasa hawa wawili, huyu bibi akapata kupigwa simu na bibi mwenzake. Huyu bibi akata kujaribu kumjulia hali, ya mimi niko salama na nipo nyumbani kwangu. Sasa huku bibi bana alipata kuiona picha ya marehemu mwanae na kisha kaifuata na kuanza kuibusu, huku akianza sasa kusema maneno ya uchungu sana, mwanangu, wewe ndio ulikuwa shujaa wangu, natamani mwambie mwanao kila kitu kwamba mama yake ndo aliyemuua, ila anashindwa. Mwanangu, tafadhali nakuomba mwanangu unipe ujasiri, mwanangu, mwanangu, huku akiendelea kumwombea dua. Sasa upande wa pili huku bana, huyu bwana mkubwa Obedi alitaka kumzingua Udogo Janja kwa sababu huyu Udogo Janja amebamiza mlango kwa nguvu. Sasa mwisho wa siku Obedi ikabidi sasa mchukwambia, sikiza, acha leo tukafanye kazi ambayo itakusaidia maishani mwako mote. Haya, shuka shuka chini. Ikabidi sasa washuke chini. Sasa kwa upande wa pili bibi Siam alikuwa anafanya shopping ya vitu vitu, niweke karoti, niweke ndizi, niweke vitu hivi, niweke vitu hivi, vitu hivi. Mwisho wa siku ile matumizi shopping ikabidi sasa afunge safari kurudi nyumbani. Ile kurudi nyumbani akapata kukutana na Obedi na mwanae alikuwa anatoka kufanya kazi. Ila yule mtoto cha ajabu, socks zake zilikuwa zimeloana chapa chapa, ila mama yake Siam hakujali chochote.